Kero la kutupa taka mahali pasipofaa ni tatizo ambalo limeonekana kuwa donda sugu katika jamii kwa miaka mingi. Wenyeji sasa huenda wakapata nuru mpya baada ya mashirika ya NEMA, PAKPRO, KEPRO na serikali kuu kupitia ofisi ya chifu ya Ololua na kaunti ya Kajiado kuandaa mkutano kuhamasisha umma katika wadi ya Ololua katika ofisi ya chifu kuhusu utunzaji wa mazingira.
Na leo tumekuwa na baraza na imeorganiziwa na some NGOs ambayo wanahusika na maneno ya environment, ambayo tumeona kuhamasisha wananchi kuhusu waste management. Kama vile mjuavyo, kuna challenge ya bumpers na dumping everywhere which can inaweza lead kuwe na outbreaks za diseases. So tumehamasisha vijana ambayo tutakuwa tunasaidiana nao wajaribu kuboresha usafi.
Such a good initiative because now we're going to end up having our youth taking over the control of garbage and in the future have it like permanent jobs for them. Such a good initiative and I'm happy they came and all of them were given short notice and they came.
Katika juhudi za kukuza mazingira ni kuzuia wenyeji kutupa taka katika mto wa Kandisi. Gideon Tipaya, mwenyekiti wa kikundi cha Ngong Bagatirua, ametoa wito kwa wenyeji haswa vijana kuungana kwa pamoja ili kukabiliana na tatizo hili la kutupa taka mahala pasipofaa.
Tunapanga mikakati ya kuweka mazingira yetu safi, vijiji vyetu na hasa mto wa Kandisi ambao uko chini ya our area of jurisdiction. Tumekama na proposals. Kwanza ni kufanya kazi na vikundi mbalimbali ambazo ziko katika mashinani. Community engagement, that is to involve the youth, the women and all the groups ambazo ziko mashinani.
Afisa kutoka shirika la PAKPRO naye ameeleza kwamba wanaleta kwa pamoja makampuni na washikadau ambazo zimetengeneza bidhaa zinazoweza kuathiri mazingira kwamba zinaweza kuchakatwa tena.
We are a producer responsibility organization bringing together industry players, that is manufacturers, producers, and everybody who is introducing a product into the country to ensure that all the packaging that is being produced within the Kenyan ecosystem has been safely recovered for recycling. So our focus is on everything that is packaging for non-hazardous products. That includes everything that is paper, plastics, carton, glass, aluminium, and anything that is related to ensure that products are well packaged into the environment. So ask yourself, what happens to the packaging once it has been used? Once you've bought a particular product, you've used it, what happens to it? So our mandate is to ensure that that packaging that has been disposed by the end user has been safely recovered from the environment back for recycling. In the immediate run, we are pushing for a recycling ecosystem, which means that everything that has been collected from the different homesteads, from our shops and from the different residential areas has been taken back for recycling.
Takataka inadaiwa kuwa inaleta ajira. Haya ni kulingana na waliohudhuria mkutano wa kuhamasisha wakazi wa eneo la Ololua.
Kupunguza taka kabla haijafika katika mito yetu na katika misitu yetu kwa kuweza kuengage private garbage collectors na pia kucreate employment kwa wale vijana ambao wanafanya vitu zinaitwa recycling, eh? Kuchukua zile taka ambazo zinaweza tumika wakati mwingine ama zinaweza kuwa recycled.
Tulikuwa na organization inaitwa KEPRO na PAKPRO, na pia tulikuwa na wakurugenzi kutoka NEMA, wametuelimisha vyema kuhusu waste, na through hiyo tumepata elimu mingi hapo ya kuwa waste, taka ni mali, na sisi kama vijana tutajituma kwa ground. We are planning, we will set our schedules well, na tutaanza kufanya mambo ya waste management, ku collect garbage from houses. So watu wa Ololua, soon as possible, wakati mtaona these young men wakikuja to your houses, please promote us. We want to try it ourselves.
Nelly Lusigi, Radio Domus.